Leo hapa tumewaita kwa jambo moja, kama ambavyo amesema Katibu Mkuu, mnamo mwaka 2007 serikali ilifanya maamuzi magumu na ilitangaza tahadhari ya kutokuingiza sehemu yoyote ya mmea aina ya migomba, ikiwemo bidhaa ama kwa maana ndizi, majani yake, vigogo pamoja na mambo mengine yote yanayotokana na ndizi hapa nchini kwa maana Zanzibar. Tahadhari ambayo iliwekwa kwa madhumuni ya kukinga visiwa vyetu visishambuliwe na tatizo la maradhi ya mnyauko wa migomba hapa nchini, ambayo yalionekana katika baadhi ya mikoa ama ya maeneo mbalimbali kwenye kanda ama maeneo ya kanda ya Ziwa, ikiwemo mikoa ya Kagera, Bukoba na Mara na kadhalika. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, serikali ilitoa taarifa ya maradhi hayo hatari na ya kwamba yana uwezo ya kuangamiza takriban asilimia 100 ya uzalishaji wa zao la ndizi pindipo yakitokea kwenye eneo husika. Aidha, serikali iliomba kupatiwa au kupata ushirikiano wa hali ya juu kwa wadau mbalimbali ili kuweza kukwepa kuingiza maradhi aina hii ya migomba hapa visiwani. Maradhi haya aina ya mnyauko ambayo yamesababisha kulikumba zao la migomba hapa visiwani, na tahadhari ya zao la ndizi iliyowekwa pia imepelekea kuleta athari ya kuwepo na uhaba wa bidhaa hiyo katika maeneo ya masoko yetu kwa kipindi cha takriban miaka mingi, jambo ambalo limepelekea changamoto mbalimbali kwa wakaguzi wa mazao, wafanya biashara, wadau wengine katika utekelezwaji wa tahadhari hiyo. Ndugu wananchi, naomba pia nitumie fursa hii katika eneo hili kuwapongeza sana watendaji wetu pamoja na wadau mbalimbali walioweza kutoa ushirikiano mkubwa hadi tukifikia katika hatua hii ambayo leo tunaendelea nayo. Kwa vile maradhi haya husambazwa zaidi kwa kutumia machipukizi ya mbegu ya migomba ambayo imeathirika. Vile vile hatua zilizochukuliwa awali kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar na Tanzania Bara zilisaidiana na kuzuia usambazaji wa maradhi haya usitokee. Wizara pia imejitahidi kutoa elimu kwa wakulima na wadau mbalimbali juu ya udhibiti wa maradhi haya. Baada ya maelezo hayo, ndugu wananchi, sasa naomba nitoe taarifa kwamba niwatakie wananchi na wafanyabiashara wale wote ambao wanataka kufanya biashara ya ndizi kufuata taratibu na maelekezo ya serikali ili kazi hii iendelee kuwa rahisi. Na pale itakapobidi tukiona kwamba kuna viashiria vyovyote ambavyo vya kuweza kuzuia zao la ndizi ama zao lingine lolote, Wizara ya Kilimo itaendelea kufanya wajibu wake kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Baada ya maelezo hayo, niwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.